Ni Florence Diauli na Gabriel Zakaria.
Na mtazamaji, habari za leo, na tunakukaribisha mimi Florence na mwenzangu Gabriel. Tunakukaribisha sana kwenye taarifa hii ya habari yenye habari za hapa nchini, nje ya nchi, biashara na michezo, na inarushwa moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Barabara. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imeendelea na ukaguzi wa mapato na matumizi ya wizara mbalimbali, ambapo hii leo ilikuwa zamu ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambayo pamoja na mambo mengine imetakiwa kuhakikisha inasimamia kikamilifu ukusanyaji wa maduhuli na kuyawasilisha hazina kwa mujibu wa sheria.
Mwenyekiti wa PAC John Cheyo ameitaka wizara hiyo ya Maliasili na Utalii kujisahihisha ili mchango wake katika pato la taifa uendane na uhasilia wa vyanzo vya mapato vilivyo chini ya wizara hiyo. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Usemi wa mwenzo wa kinyolewa tia maji umeendelea kutimia, ambapo hii leo maafisa wa Wizara ya Maliasili na Utalii wamekumbana na maswali kadhaa kutoka kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali, kubwa ikiwa ni kwa nini wizara hiyo inapata hati chafu kwa miaka mitatu mfululizo. Mwenyekiti wa kamati hiyo John Cheyo akataka kujua nini chanzo cha ufinyu wa mchango wa Wizara ya Maliasili na Utalii katika pato la taifa.
Wa 11 kama bilioni 79. Mwaka huu ambao ndio wa budget umeteremka na mnafika karibu bilioni 52. Sasa swali linakuwa tatizo ni nini? Kwa kwamba panakuwa na fluctuations kiasi hiki. What do you think is the problem? Is it because watalii hawaji au ni kwa sababu gani? Base yako ya estimate ni kitu gani?
Katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Maimuna Tarishi akatoa jibu la swali hilo.
Mahoteli kuna flat rate ambayo inakuwa inatolewa na kama fees. Lakini ni eneo ambalo inabidi tuliangalie kwa undani zaidi tuweze kuona namna tutakavyoweza kunufaika zaidi, kufanya utafiti, kwa sababu kunaweza kuwa na ujanja kwa hawa wanaomiliki hizo facilities.
Baada ya kupata majibu hayo, mwenyekiti wa kamati ya PAC John Cheyo akarejea katika mianya inayosababisha hati chafu za hesabu katika Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na kuagiza ukae na ukaguzi ili muweze mkapata njia gani ambayo mnaweza mkajielekeza ili mkaweza kuhakikisha kwamba hizi pesa zinaingia kwenye vitabu, kwa sababu zitaingia kwenye vitabu ndio hayo inaweza kupatikana matumizi mabaya. Unatengeneza mazingira ya matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu hakuna anayejua ziko wapi.
Suala la uvunaji wa misitu likaibuliwa na mjumbe wa kamati hiyo Medrad Kigola, ambaye amehoji uamuzi wa kuwaengua wawekezaji wazalendo katika misitu ya Sao Hill mkoani Iringa, na mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki Dr. Felician Kilahama akalitolea ufafanuzi.
Mwaka huu labda mwaka 2011 tumepata watalii kadhaa na fees yake iko hivi, inakuwa ni rahisi mtu kuelewa. Halafu siku hizi ni mambo ya mtandao, hata ukitaka ripoti, mimi nikiwa nyumbani naweza nika access reports nikapata, lakini mkisema hakuna ripoti ya namna ya kutafuta data, watu watia aibu.
Wale ambao tumekuwa tunawapa vibali, hana mashine, hana kiwanda, kuanzia Julai hatuhitaji watu wa aina hiyo.
Dr. Kilahama ameongeza kuwa serikali inakusudia kuanzisha mpango wa kuwafidia wananchi watakaopanda miti aina ya mikoko ili kuhifadhi mazingira katika bonde la mto Rufiji. Dominic Mokiwa, TBC1, Dar es Salaam.
Maelfu ya wakazi wa vijiji vya Igingilanyi na Mkungugu katika wilaya ya Iringa mkoani Iringa watanufaika na miradi mikubwa ya umwagiliaji iliyojengwa na serikali, ikiwa ni jitihada za kukuza kilimo cha umwagiliaji na kuendeleza sera ya Kilimo Kwanza iliyoanzishwa kwa lengo la kupambana na umaskini miongoni mwa wakulima nchini.
Mpango huo wa kukuza kilimo cha umwagiliaji unatekelezwa katika maeneo yanayokumbwa na ukame mkoani Iringa, hususan katika eneo la Isimani ambalo limekumbwa na ukame kwa miaka 4 mfululizo. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa zaidi.
Pamoja na jitihada zao za kulima, bado hali si shwari, kwani kwa takriban wiki 3 sasa mvua haijanyesha na mahindi yameanza kuungua na jua. Akitoa taarifa ya miradi hiyo kwa naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Aggrey Mwanri, mhandisi wa umwagiliaji Godliver Mosha anasema mradi wa umwagiliaji wa matone utafikia watu 450 huku ule wa bwawa la kuvuna maji Mkungugu utaokoa watu 500. Ingawa bado jitihada zaidi zinahitajika kukabiliana na ukame huo kama mkuu wa wilaya anavyosema.
Kwa maana hiyo tulifikiri kwamba ili kuwakomboa watu hawa, miradi pekee tunaweza ni irrigation, angalau kidogo kidogo.
Kwa sababu ukombozi pekee wa Isimani sasa hivi ni kuvuna maji ya mvua ili wananchi waweze kulima kilimo cha umwagiliaji ambacho watakuwa na uhakika aidha kulima mara mbili au mara tatu.
Wananchi wa Igingilanyi na Mkungugu wana kila sababu ya kufurahia miradi hiyo, hasa baada ya kulima kwa muda mrefu bila mafanikio, lakini wasiwasi wao ni huu.
Yaani kifasaha utatusaidia, ila endapo labda kama kutakuwa kuna ujanja fulani kama waziri alivyozungumza kwamba miradi mingi imekuwa ikitengenezwa namna hiyo afu haisaidii wananchi, basi ni tatizo kwa kweli.
Kwa sababu ng'ombe tutasumbuana nazo huku, kutakuwa huku hakuna maji sana ya kutosha. Ombi langu naomba tuchimbiwe bwawa huku la kunyweshea ng'ombe.
Kwa upande wake, naibu waziri Mwanri amepongeza wilaya ya Iringa kwa jitihada inazofanya kuwasaidia wananchi wake kukabiliana na njaa. Hata hivyo, naibu waziri huyo ameonyesha kukerwa na tabia ya miradi ya maendeleo kuchukua muda mrefu kukamilika, kitendo ambacho kinaongeza gharama za ujenzi, na kusisitiza kuwa hana wasiwasi na miradi hiyo ila ana mashaka nayo.
Tusingependa sana tukapata maelezo marefu alafu baadaye unaambiwa kwamba bado leteni hela nyingine. Hiyo kitu hatuwezi kukubali. Kwa hiyo issue hapa sasa, engineer, itakuwa ni kutuambia unadhani kama hela hizi zimeshapatikana na unaanza labda na zile ekari 15 unazozisema.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Karibu wanafunzi 5,000 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2012 katika shule za sekondari mkoani Mbeya hawajaanza masomo yao, na hii ni kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni kutokamilika kwa vyumba vya madarasa.
Afisa elimu wa mkoa wa Mbeya Juma Kaponda amekiri kuchelewa kuanza kwa masomo kwa wanafunzi hao ambao wengi wanaishi katika halmashauri ya jiji la Mbeya, tatizo ambalo amedai kuwa limechangiwa kwa kiasi kikubwa na kushindwa kwa wazazi na walezi kutoa michango ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Wanafunzi 37,591 ndio waliofaulu mtihani wa darasa la saba kati ya wanafunzi 43,240 kwa mwaka 2011. Ni siku ya 60 tangu masomo yaanze nchi nzima. Wanafunzi zaidi ya 5,000 hawajaanza masomo ambao ni asilimia 12 ya wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa shule za sekondari za umma mkoani Mbeya.
Kwa hiyo mpaka sasa halmashauri ambazo zimeclear wanafunzi wote wamekwenda sekondari ni halmashauri ya Ileje, halmashauri ya Chunya na halmashauri ya Kyela. Kwa mzigo mkubwa ambao bado tunao ni katika halmashauri ya jiji la Mbeya ambayo wanafunzi 1662 hawajachaguliwa kuingia kidato cha kwanza, na hapo tunahitaji vyumba 41. Na halmashauri ya wilaya ya Mbozi wanafunzi 1970 wanahitaji vyumba 49 bado hawajachaguliwa.
Afisa elimu wa mkoa wa Mbeya Juma Kaponda ameenda mbali zaidi kwa kubainisha kikwazo kilichopo cha kuchelewa kuanza kwa wanafunzi hawa masomo.
Ya mijini watu wetu ni jambo la ajabu tena, kwa sababu huko ndiko ambako tungetarajia wajitume sana katika swala zima la kujenga vyumba, kwa kuwa wengi wamesoma, wengi wanaijua elimu, lakini ni kinyume chake. Sasa kuna uzito mkubwa wa maeneo ya mijini katika kuchangia.
Kwa kuwa idadi ya wanafunzi ambao hawajaanza masomo ni katika halmashauri ya jiji la Mbeya, nimezungumza na baadhi ya wazazi na wadau wa elimu kwa nini wameshindwa kuchangia ili kukamilisha vyumba vya madarasa na wanafunzi wote waanze masomo mkoani Mbeya.
Kwamba michango sisi tunatoa kama wananchi, tunatoa michango, lakini ukweli ni kwamba wale viongozi na wale ambao wanachukua ile michango huwa watupi Wanakusanya kiasi gani, na huwa watupi mapato na matumizi. Kwa hiyo kwa ujumla wanakula wao tu. Si kweli kwamba eti michango sisi hapa mjini hatutoi.
Watu wa mjini kwa kweli ni wajanja wajanja, wengine hata wanavyochangisha michango wanachangisha risiti ambazo sio rasmi. Kwa hiyo kuna watu ambao vile vile wanakosa imani.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Mkurugenzi wa elimu ya juu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Wilbard Shaw Abel amesema serikali inaandaa utaratibu utakaohakikisha misaada yote inayotolewa kuboresha sekta ya elimu ya juu inatumika kama ilivyokusudiwa.
Profesa Sheho ametoa kauli hiyo katika semina maalum jijini Dar es Salaam ambayo pamoja na mambo mengine imejadili utaratibu unaotumika kutoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu sambamba na kutathmini vyanzo vya upatikanaji wa fedha za mikopo hiyo pamoja na kuangalia endapo inatumika kama ilivyokusudiwa.
Haswa inayotolewa na mashirika ya nje, kwa sababu imeonekana kwamba kuna mashirika mengi tu au wafadhili ambao wanasaidia hii sekta ya elimu ya juu, lakini hakuna utaratibu maalum ambao unajulikana na serikali kwamba shirika hili linasaidia chuo hiki au taasisi hii. Sasa hili kongamano linataka kujadili namna bora ambavyo hii misaada ambayo tunapata ingejadiliwa pamoja. Tuangalie kwanza hii misaada inalenga je, zile sehemu ambazo ndio serikali imeweka kama priority areas.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya tafiti za kiuchumi na kijamii Dr. Bohela Lunogelo amesema mkutano huo wa leo utasaidia kubainisha changamoto zinazolikabili zoezi la ugharimiaji wa elimu ya juu, ikiwa ni pamoja na kuto kuwepo utaratibu maalum wa kubaini taasisi na mashirika yanayochangia maendeleo ya sekta hiyo ndani na nje ya nchi.
Ili misaada iweze kulingana na malengo ya kitaifa. Sasa ukilinganisha kwamba dira ya taifa 2025, mojawapo ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wa ngazi za juu wa kuweza kukidhi mahitaji kwenye sekta mbalimbali. Lakini ninajaribu kupendekeza kwamba labda tujaribu kupanua zaidi kuwa na kodi zingine ambazo ziko kwenye maeneo mengine ili iweze kuingia kwenye sekta ya elimu. Sasa kwa maana kwamba funding au utoaji pesa kwenye sekta ya elimu usitegemee tu ile bajeti ya serikali, ndio mojawapo ya kupanua ule wigo kwamba sekta binafsi na yenyewe inaweza ikawa na mchango mkubwa.
Nao baadhi ya wajumbe wa semina hiyo akiwemo Dr. Azaveri Rwaitama wameonyesha wasiwasi wao kuhusu mfumo wa ugharimiaji na uchangiaji maendeleo ya elimu ya juu, huku wakipendekeza kuundwa sera ambayo itasaidia kuweka bayana vyanzo vya fedha zinazotolewa na wahisani pamoja na mashirika binafsi kwa ajili ya kugharimia elimu ya juu, huku wakiishauri serikali kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyopunguzia mzigo wa uendeshaji wa sekta hiyo.